Mimi sikutegemea kwamba wale jamaa wangeweza kuleta ushindani kiasi hiki. Wameonyesha ushindani mkubwa na kilichotokea tumeweza kupata ushindi.
Ya.
Simba mpya tumeweza kuiona.
Jean Charles Charles Ahoua anaendeleza kile alipoishia msimu uliopita. Anatoa assist lakini anafunga goli.
Kila mechi anajaribu kufunga. Ni kitu kikubwa sana. Kaanzisha tena akaunti upya, hata Soa naye kaanzisha akaunti upya. Kwa hiyo inatupa raha kwa sababu Soa alikuwa na magoli 13, Jean Charles Ahoua alikuwa na zaidi ya goli 13. Kwa hiyo wote leo wameanza ligi wakiwa na magoli. Ni mwanzo mzuri. Waliofunga mwaka jana, mwaka huu wamekuja kupata tena magoli. Kwa hiyo ni mwanzo mzuri na hii inaashiria kwamba safari yetu safari hii ni nzuri. Na hii inaashiria kwamba tunakoelekea ni kuzuri. Na hii inaashiria Simba ni bingwa mpya wa kombe la NBC.
Wamesema sana kwamba Soa hatafunga kwa sababu alichana na picha ya Rais Engineer Hersi Said.
Na leo umeona alivyohangaika. Leo amehangaika sana mpaka apate goli. Yaani asingepata goli asingelala. Amehangaika sana. Na Mungu akamsikia akaweza kupata goli. Kwa hiyo wana Simba leo wamefurahi sana kupata ushindi mkubwa. Ligi inapoanza kupata ushindi wa goli 3 na pointi 3 na wafungaji wakiwa tayari waliofunga mwaka jana wanaendelea, ni jambo zuri sana. Yeah.
Na Fountain Gate kufungwa goli 3 peke yake imestahili au ilikuwa wanahitaji magoli, wafungwe magoli zaidi hapo?
Hapana, walistahili na walicheza vizuri sana. Walicheza vizuri sana na maneno tulikuwa tunasikia ni tofauti na tulichokiona. Wamecheza vizuri sana sana. Hata kama ingekuwa zaidi hapo, hata kama wao wangesema sio wameenea hawajaenea, ingekuwa ni yale yale. Lakini kwa ujumla ni kwamba mechi ya leo ilikuwa ni nzuri sana, imeleta mvuto mkubwa. Waliofunga mwaka jana walikuwa na magoli mengi, ndio wameanza tena na magoli kwenye ligi mpya ya NBC.
Rushine De Reuck anaingiza goli la kichwa. Mtazamaji performance yake, pengine usajili huu unawezekana ukawa umelipa zaidi.
Ya, ni usajili ambao hauna doubt. No doubt kwa yule, hakuna doubt yote. Kwa hiyo yule ni beki ambaye amesajiliwa kuja kufanya kazi. Sio yeye tu. Leo hata Morris alivyoingia ameonyesha kitu kikubwa. Sio yeye tu, so akafanya kitu kikubwa. Alafu leo Jean Charles yeye ndo kacheza mpira sasa. Katika siku ambazo amecheza mpira, Jean Charles huwa akacheza mpira. Na tukumbuke kuna kitu kingine nimekiona kuhusu Kagoma. Kagoma kule ni nguzo wa Simba. Leo alivyoanza umeona timu ilivyokuwa imetulia. Kulikuwa hakuna papara. Maema kaingia akafanya kazi kubwa, lakini leo Kagoma alivyoanza kaonyesha mwendo mzuri sana, kacheza vizuri sana, kaweza kuzuia kila kitu na mashambulizi yalikuwa yanaanzia kwake. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimetufurahisha zaidi. Alafu tumemwona tena Mpanzu. Mpanzu naye kafanya kazi kubwa sana siku ya leo. Mechi zote karibu zote alizocheza siku za nyuma naona anacheza kiwango. Leo kacheza vizuri. Umeona? Inawezekana mwalimu naye. Kwa sababu leo tumeona Duchu kaingia, kaule alitoka JKT Nagu kaingia akacheza. Tumeona nani kaingia. Kwa hiyo tunaonyesha kwamba mwalimu naye alikuwepo alikuwa anakariri wachezaji. Kwamba wale wanaocheza siku zote ndio wao, lakini mwalimu huyu hata kama ni wa muda kaja akaonyesha kitu. Leo tumeona wazawa kama Nagu kacheza, tumemwona Kagoma kacheza, tumemwona Yasini kacheza, tumemwona Nagu kacheza, Yasini kacheza, Morris kacheza. Umeelewa mpaka hapo? Umeona? Tumeona kwamba ni nani Duchu kacheza. Inaonyesha jinsi gani kwamba mwalimu aliondoka alikuwa hawatumii. Lakini mwalimu huyu hata kama ni wa muda, lakini kuna kitu kaonyesha kawatumia. Na Simba imebalance. Hii ndio Simba ambayo tunaitaka sisi. Yeah.
Selemani Matola yeye ndio kama kasimama mbele kama kocha mkuu. Pengine mtazamaji namna alivyosimama. Ametenda haki, anastahili kuendelea yeye kama yeye bila kuwa na msaidizi wake.
Hapana. Pamoja na kuleta mabadiliko, lakini bado tunazima tupate mtu ambaye ana maarifa makubwa zaidi hapa. Mtu ambaye ni mzoefu. Matola ni mzoefu, kakutana na makocha wengi, lakini hajawahi kuaminiwa kama head coach. Simba ni timu kubwa, Simba ni timu namba 5 kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo lazima iendane na kocha wa standard ya namba 5. Sio, umeelewa mpaka hapo? Kwa hiyo makocha lazima ataendelea kuwa msaidizi. Kwa hiyo sisi tunachohitaji sasa hivi ni kupata kocha ambaye ana CV kubwa, mwenye uwezo mkubwa, mwenye uzoefu wa ligi za Afrika, mwenye uzoefu wa mashindano ya CAF, ndio tunamtaka kocha wa design hiyo. Kwa hiyo mimi ningefurahi sana tungeweza kupata kocha. Mfano tungempata kocha wa Madagascar, ingekuwa ni kitu kikubwa sana. Kocha wa Madagascar kwenye hii afu kwenye nani hii channel ituonyesha kitu kikubwa sana. Ni timu ambayo kidogo ichukua ubingwa. Kwa hiyo tungempata mwalimu wa design ile sawa. Lakini yule Esimakas mimi sijamkubali hata siku moja.
Aha.
Ni vijana ambao wanaona wanapapara. Hata unaona Harambee, alikuwa anacheza na Harambee lakini anakuja tunanga si wa Tanzania. Kwa hiyo si kocha ambaye mimi ni mtu ambaye namkubali mpaka sasa hivi. Angestahili aje Simba yule wa Madagascar. Ndio angeweza kutubadilisha mpira wetu. Ila Simba sio kachukua kocha kutoka Ulaya wakamleta, usilete hiyo kitu.
Kwa nini mtu?
Lazima mlete kocha ambaye ana haiba ya mpira wa Kiafrika. Umeelewa? Lakini sio kaleta kocha kutoka Ulaya tutakuja kutafeli. Tulete kocha ambaye anajua mashindano ya CAF, Amekucheza ama amekufundisha, ndio tunamtaka ndani ya Simba Sports Club. Yeah.
Kama Nabi anafaa kuja
Na hao waliotoka Yanga hatuwahitaji. Nabi na mwenzake Gamondi hatuwahitaji.
la.
Hapana, wale wabaki kule kule. Haiwezekani Simba akaishiwa kiasi kwa achua makocha ambao Yanga aliwatumia. Hiyo hapana. Kwenye ardhi hii ya Tanzania hii, lazima tuje na makocha wapya wenye plani mpya ili Simba iweze kuchukua makombe yote. Na dalili za Simba kuchukua makombe yote zishaanza kuanza kuonekana.
Lakini ni kwamba Simba walienda kuongea na Gamondi kwamba wanamhitaji, Gamondi akasema hapana, lakini kwamba fedha Simba hawana za kumlipa Gamondi.
Hata kama walienda ni makosa makubwa sana. Utamfanyaje kocha ambaye anafundisha Yanga? Makocha maana wameisha. Makocha wako wengi sana Afrika. Mpaka sasa hivi wanasema watu waliopeleka CV wanafika karibu 200. Sasa utamchukuaje kocha kutoka Yanga, wale ambaye amewahi kufundisha Yanga? Hao achana nao kina Gamondi achana.
Unaamini kweli kuna watu
Na Yanga wanashinikiza sana Simba mchukue Gamondi. Hata washabiki wa Yanga. Mbona Gamondi mzuri tu? Mbona Gamondi mzuri tu? Hiyo ituhusu sasa, tumtaki. Unataka kocha mwingine?
fedha hamna mchungaji?
Nani kwambia fedha hamna? Simba atakosaje fedha kumlipa kocha bwana? Kama Nabi huyu anakuwa analipa karibu milioni 50. Sasa Singida analipa hiyo hela. Mbona tunamlipa hela nyingi kaondoka. Yaani sio swala la kusema hela. Ni kwamba kocha wale hawawezi kuja Nabi pamoja na Gamondi hawawezi kuja kufundisha Simba. Lazima tutafute kocha tofauti na hao wanao kufundisha Yanga ili tufike katika nchi ya ahadi. Na Simba inaonekana hii Simba mpya itafika nchi ya ahadi, mimi ndo nakueleza.
Simba hii
Simba hii na hii Simba itatisha sana barani Afrika. Kuna kitu nimekiona sisi kinachohitajika ni mwalimu.
katika msimu huu.
Fadlu alikuwa ni mwalimu mzuri ila alikuwa na mapungufu makubwa tu. Mipira kuichezea nyuma muda mwingi, lakini leo umeona mpira kila saa uko mbele. Ndio Simba tuko tunaitaka sisi. Maana yake Simba huyu Nabi nani Fadlu alikuwa anatuchelewesha ushindi. Simba sasa hivi inaonekana inakimbia. Simba sasa hivi inaonekana inatafuta nafasi. Simba inaonekana ina score magoli. Sisi tulikuwa tuna struggle hata timu za kawaida tu. Tulikuwa tunasumbua kufunga. Haina mfumo wa mwalimu alikuwa anautumia. Lakini leo umeona timu imefunguka. Kila sehemu watu wanacheza mpira. Ndio hii Simba tu tunaitaka sisi. Simba inatukumbusha miaka ile. Ndio hii tulioiona leo. Yeah.
Lakini mchungaji, ukitazama Fadlu, Simba ilikuwa imekaa muda mrefu bila kufika fainali, lakini amefikisha fainali. Mchungaji, unasemaje kwamba
Bwana mimi nikueleze bwana, finali timu inaweza kafika kwa mambo mengi. Simeelewa? Sisi hakuna mechi zote kuna struggle hata hizo unazoona. Pamoja na kuingia finali. Lakini tulikuwa tuna struggle sana hata mechi za ndani za ligi zilikuwa zinatusumbua. Simeelewa mpaka hapo? Mpaka inafikia hatua marefari wanaona kama wanatubeba. Simeelewa mpaka hapo? Kwa nini? Mechi za Dar es Salaam zilikuwa zinatushinda, za ndani zinatushinda. Hata iwe Dar es Salaam, iwe wapi, mechi zilikuwa zinatusumbua. Kwa hiyo kuondoka kwake ni nafuu. Simba aje achukue makombe yake arudishe, na dalili zishaanza kuonekana.
kwa mchezaji kwa nani huyu Fadlu Davids hakuna cha kukumbuka kwake?
Ndio katupeleka finali, tunakumbuka kuna mazuri amefanya, lakini nakwambia hivi, ilikuwa inasababisha timu ishinde kwa tabu. Na mimi nakwambia hii timu hii ilikuwa iko Fadlu yupo. Hata Matola ungekabidhi mechi na Simba na Yanga tungeshinda, tungefunga za kutosha. Mimi nakueleza. Lakini kitendo cha kumwachilia kwamba aendelee kuwepo. Unajua Mungu bwana ana mambo mengi. Inawezekana maombi nayo amesaidia akampeperusha aondoke. Kwamba angeendelea kubaki sisi tungezidi kupata hali mbaya. Msema Mungu ana mipango mingi.
Mchezaji ndio umemfukuza au yeye mwenyewe kaondoka mwenyewe?
Kaondoka, lakini kuondoka kwake yeye mwenyewe amechungulia. Kaona dalili za kubaki hapa hamna. Inawezekana timu inacheza mfumo mmoja tu mechi zote. Hiyo kitu haipo. Tunamshukuru tumefikisha, tunamshukuru Mungu. Lakini kwa kusema aendelee Simba na matokeo tulikuwa tunayataka, alikuwa ana jipya tena. Wewe kafungwa mechi 4 na Yanga, 3 sio 4 zote anafungwa na Yanga peke yake. Na sio ni mwiko kwa Simba kufungwa mara, unafungwa na Yanga mechi ya kwanza, ya pili ubaki Simba. Ni mwiko, na hiyo haijawahi kutokea ndani ya Simba. Yeah.
Mchungaji, mtazamaji sasa kwa siku ya leo muunganiko wa wachezaji, mechi inayofuata ni ya kimataifa, pengine unaona kuna kitu kinaenda kufanyika?
Tena wala watafungwa za kumwaga. Watafungwa nyingi sana. Fountain Gate leo wamecheza vizuri ujue. Wamecheza vizuri. Watu wanachukulia nini? Wamecheza vizuri na mwalimu mzuri. Na inaonekana timu inakufundishika. Mimi nakwambia pamoja na kufungwa lakini wamecheza vizuri. Timu haijalemewa sana, timu inaonekana ina process, timu inafika golini. Kwa hiyo wamefanya vizuri. Kwa hiyo timu hii siku ya Jumapili itapata ushindi wa kufa mtu. Na wana Simba watapata raha sana kwa Simba hii inaiona.
Pimpin.
Wachezaji wakina Morris wanakimbia kule, wakina Sawala wanakimbia kule. Hujakaa vizuri unamuona Soa anakimbia huku. Hujakaa vizuri tena unamuona Maema anakimbia huku. Simba Fadlu ilikuwa ina banana au umo umo wa mtoki, yani umo umo. Kipa inarudishwa. Kwa Nabi inarudishwa kwa Nabi Kamara. Inarudishwa kwa nani? Kwa Kamara. Kamara inaenda kwa Kapombe. Yaani mnacheza hapo hapo tu. Mnapiga mark time. Inapigwa moja ikishindikana inarudi nyuma tena. Leo hamna mambo hayo. Hapa ni 1 2 Soa. 1 2 Soa. 1 2 Maema. 1 2 Hii ndio Simba tulikuwa tunaitaka. Simba ambayo inakimbia.
Mchungaji, mimi nikushukuru sana.
Usiondoke kwanza nikwambie. Hii ndio Simba tulikuwa tunaitaka, Simba ya kukimbiza. Ndio hii hapa.
Unasema rudi tena sasa?
Hii ndio Simba tulikuwa tunaitaka, Simba ya kukimbiza mwanzo mwisho. Unawaemea watu kifuani muda wote. Hii ndio Simba tulikuwa tunaitaka sisi. Sio ile ya zamani eti muda wote mpira unachezwa hapo katikati tu. Inarudishwa nyuma, sio inapelekwa wapi? Sasa hivi Simba inamwagika. Mimi nikiona vipi? Ikiwezekana mimi natola naweza kusema baki tu.
Matola shiki.
Akisema bwana Matola bwana. Kwani Simba wanataka nini? Simba wana ushindi. Si sio kocha. Kama vipi tumwache Matola aendelee. Mwanzo mwisho. Kwani wana Simba mnataka nini? Wana Simba mnataka ushindi.
Lakini wanakuambia timu gani?
Mimi kilichonifurahisha leo hujanielewa.
Wanakuambia timu gani mlikutana nayo timu?
Nakuuliza mimi kilichonifurahisha leo, timu imefunguka. Yaani kama tulikuwa tumefungwa hivi, timu inafunguka sasa hivi inakimbiza. Tumeona mwaka jana ligi mpaka mechi zetu tunazoziona tuna shida kwa tabu. Simba imefinywa hivyo, wachezaji wamefinywa, hana uhuru. Lakini leo watu wanamwagika tu.
Serengeti ilikuwa haijakamilika mchungaji wenyewe.
Nikwambia hata kama ungekuwa umekamilika, Simba inafunguka. Ndio kitu nilikuwa nakitaka. Mimi nimeangalia mfumo wa leo. Simba inaachilika. Umeona anaingia Nagu, anaingia huyu. Hii ndio kitu nilikuwa nakitaka mimi. Sabu ya mwalimu alikuwa hawezi kufanya sabu. Sabu zilikuwa zinamchelewesha Fadlu. Lakini umeona ameingia watu karibu watano. Umeona bwana? Maana yake nini? Katoka Kagoma kaingia Maema. Katoka Kapombe kaingia nani? Kaingia Duchu. Katoka sijui nani kaingia Nagu. Captain katoka nani? Sharuti.
Wakati huo Serengeti hujafanya saba hata moja.
Hata kama angefanya, mimi ndio vitu kwa navitaka. Watoto mnacheza mpira. Mpira ni furaha. Wote mnacheza mnako benchi. Fadu mpaka dakika 90 watu wanampiga. Jamani, mtoe ndugu yako huyo nani? Mutale ndo anamtoa. Mutale leo kacheza. Hii ndio Simba nayokuambia mimi. Simba ya kufunguka, Simba oya oya.
Mchungaji, shukrani sana.
Haya oya ndio Simba tulikuwa tunaitaka sisi. Bwana. Hii ndio Simba tulikuwa tunaitaka. Simba ya kufunguka. Sio Simba ya kujibana. Hii ndio Simba. Simba sio Simba nguvu moja ndio Simba tulikuwa tunaitaka. Ubingwa huu hapa sasa hivi.
Mchungaji sasa?
Ndio ubingwa huu hapa. Na hii mechi nakwambia hivi, nasema hivi kwa timu hii hapa hii. Kwa timu hii hapa hii. Na jinsi watu walikuwa wanafunguka leo. Wachezaji ambao wanacheza wote wameachia. Mechi na Yanga, Yanga angekufa. Mimi nakueleza kwa kufunguka huku kila saa kipindi Soa, Maema, Kibasawala sijui.
Mchungaji.
Hii Simba kaka raha.
Kweli sasa hata mtu mdogo anaweza kafunga ile.
Hii mtu yoyote Simba imefunguka kaka. Hii ndio Simba tulikuwa tunaitaka sisi. Ya.
Shukrani.
Mungu awabariki sana.